Pengine tungewafahamisha Watanzania kuhusu majina yako kamili ukiwa kama Miss Utalii wa Dar es Salaam.
Mimi naitwa Sarafina Sise, ni Miss Utalii mkoa wa Dar es Salaam mwaka 2020. Ndio.
Sawa, leo yuko katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa, pengine ungetueleza nini ambacho umekishuhudia katika uwanja huu?
Kiukubwa mimi ni balozi wa mkoa wangu wa Dar es Salaam. So nikaona sio mbaya, nikaanza kufanyia ziara tofauti tofauti katika mkoa wangu. Nikasema nianze na ziara hii katika uwanja huu Terminal 3 Airport. So kiwanja hichi ni kikubwa sana. Nilitegemea wangetutembeza kuanzia Terminal 1 mpaka hapa, lakini nimeona siku nzima imeishia hapa. Hii inamaanisha kwamba kiwanja hiki kimejengwa kwa ubora zaidi, upana zaidi, kupokea wageni wengi kutoka nje, pia na teknolojia kubwa zaidi katika uwanja huu. Kwa hiyo katika uwanja huu nimekuja, nimevutiwa sana na mambo mengi sana. Wamejipangilia vizuri katika kupokea wageni, katika kuwaondoa wageni kutoka ndani kutoka kwenda nje. Kwa hiyo nimefurahi sana sana na nimevutiwa sana kuja hapa. Ndio.
Mwingine ambaye hafahamu zaidi kuhusu uwanja huu anaweza kujiuliza kuna manufaa gani kwake kujua kile ambacho wewe umekiona.
Kwanza hii ni International Airport, hapa wanapokea ndege kutoka nje, kutoka international kuja hapa hivi. Kwa hiyo kuambia Watanzania ambao hawajawahi kufika hapa, hii ziara kwanza ukifuatilia kwenye vyombo sasa hivi wakifuatilia watajua nini kipo ndani. Kwa huwezi kuingia ndani kama haujaruhusiwa kuingia ndani, kwa mpaka uwe na process na vitu vyote, kuanzia passport, kuanzia unataka kusafiri kwenda wapi. Kwa hiyo naamini wakitaka kwenda nchi za nje watashuhudia vitu vizuri ambavyo viko ndani, wataenjoy kusema kweli. Kwa sina cha kuambia zaidi, bali ninawaambia kwamba Dar es Salaam ni mji mkubwa uliojaliwa vitu vingi, ikiwemo uwanja huu mkubwa sana wa kubwa. Kutegemea kutoka kwangu ni kutangaza mkoa wangu. Kama nilivyokuambia mwanzo, nimeanza na uwanja huu wa ndege, kwa nategemea kwenda maeneo mengi mazuri Dar es Salaam ambao watu hawafahamu. Kwa hiyo uwanja huu ni mzuri kusema kweli, na ningependa kupongeza hata aliyejenga pamoja na kumpongeza rais wetu Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli kwa kutia juhudi zaidi katika uboreshaji mkubwa sana katika uwanja wetu wa ndege.
Sawa. Na pengine ujio wako huu katika uwanja huu, kuna wale Watanzania ambao pengine wana hofu hata ya kuja kuutembelea ama pengine kushuhudia, na mwingine anaweza kusema kwamba sina muda wala sitarajii kuja kupanda ndege. Unawaambia nini hao?
Tupende vya kwetu kwanza. Huu ni msemo ambao ninapenda sana kuutumia. Anza kupenda chako, alafu ndio upende cha jirani yako. Namaanisha nini? Watanzania hatuna desturi ya kutembelea vivutio vyetu vya ndani, bali tunaangalia tu kwenye TV au mtu anaishia kukuambia nimeenda sehemu fulani, nimeenda sehemu fulani, lakini sisi kama sisi hatuna msimamo na wito wa kwanza kupenda vya ndani kwanza. Kwa hiyo ningependa kuwashauri Watanzania wenzangu, kuliko kukaa ndani, kuingia kwenye mtandao wa kijamii, kusearch vitu ambavyo havina maana, ni vyema ukajitolea muda wako. Vivutio vyetu vya utalii vya ndani havina gharama kwa sisi wa Tanzania. Kwa unaweza ukatoa kiingilio chako hata 1000, lakini ukashuhudia vitu vikubwa ambavyo ungekaa ndani usingeviona. Kwa hiyo kama hapa uwanja wetu wa taifa, wa ndege wa taifa, kuingia ni bure, lakini tofauti tu na hizi sheria ambazo zimewekwa kwa ajili ya wasafiri. Kwa unaweza ukatoka nyumbani kwako ukasema leo ngoja nikatalii tu, niangalie yani kuna kitu gani katika kiwanja hicho wanachokisifia sana. Kwa hiyo Mtanzania kama Mtanzania uko alipo nyumbani, ni vyema ukaamka sasa ukaanza kufanya utalii wako wa ndani kwanza. Amka, tembelea vivutio vyako vya utalii, utajifunza mengi ambayo ulikuwa hujajui kuhusu mkoa wako, kuhusu nchi yako.